Lukani Connections wanaopatikana Iringa mjini nyuma ya benki ya CRDB wameamua kuwasogezea huduma zaidi jirani. Lukani Connections wanatoa huduma zifuatazo: printing kwa upande wa picha na video, photocopy, printing card kama invitation card, wedding, send off, business cards, lamination na stationaries kwa ujumla. Lakini kubwa kuliko ni mashine ya kuprinti mabango aina zote, kwa mfano banners, roll up banners, wheel covers, stickers na kadhalika. Njoo tukuhudumie kwa bei nafuu kabisa, lakini ya maelewano pia yapo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 326645 na 0715 326645. Lukani Connections ni baba lao.
Baada ya muda asipovitekeleza vile, hapo sasa anaonekana huyu ni mkaidi na kwamba kweli hana nia ya kufanya uwekezaji. Lakini tatu, athari endapo watafunga. Tumeelezwa hapa mna ajira zaidi ya 200. Ukiangalia kule kwenye mashamba mna ajira zaidi ya 119 za moja kwa moja. Bado hujaweka hao wafugaji wadogo wadogo zaidi ya 4,000, vyama vya ushirika zaidi ya vitatu. Wote hao wanaenda wapi? Wakiingia mtaani, ndugu zangu, tutawaweza? Si ndio? Na ndio wengine ni ndugu zetu. Na tunajua kwa maisha ya Kitanzania mtu mmoja analea watu zaidi ya 10 nyuma yake. Kwa hiyo ombi langu tunaendelea kusisitiza tena, nashukuru, sina malalamiko, lakini nachosema tu tuendelee kujitahidi, tusiwe hata na kirekodi chochote katika mkoa wa Iringa, tuendelee kusaidia kama ambavyo mmekuwa mkisaidia siku zote. Lakini la nne, kuwatembelea mara kwa mara. Nashukuru mnalo dawati la uwekezaji katika mkoa, nawashukuru sana, na tumekuwa tukifanya vizuri kwa kushirikiana pamoja na TIC. Lakini lingine, ombi langu tu kwa TIC, tunakusudia kuandaa documentary ya Tanzania na uwekezaji. Nitawaomba endapo mtaridhia, basi na ASAS muwe ni mmojawapo ya waanzilishi wa kwanza watakaoanzisha documentary hiyo, ili kuonyesha na wengine kwamba si lazima kiwe kiwanda kikubwa cha maziwa, bado wanaweza na wenyewe kushiriki katika uchumi huu wa viwanda kwa ngazi ndogo, lakini vile vile kuonyesha mchango na manufaa ya uwekezaji wenu kwa mkoa wa Iringa na mikoa mingine, lakini vile vile kuonyesha mnyororo mzima wa thamani. Mnaweza mkaona ni kitu kidogo, hizo lita 30,000 si ndogo. Ujiulize zingeoza mtaani. Lakini tujiulize pia madhara ya maziwa ambayo unakuta hayajasindikwa vizuri kiafya ni yapi? Na nashukuru kwamba umetoa rai ya tuendelee kuchochea wananchi wetu kujenga hulka au kujenga tabia ya kunywa maziwa. Ni kweli Watanzania kwa wastani tunakunywa lita 49 kwa mwaka kila mmoja, wakati kwa mapendekezo ya Shirika la Afya Duniani ni kila mmoja kunywa lita takriban 200. Kwa bado kuna uwekezaji mara 5 ambao bado unahitajika. Napongeza na nashukuru kwamba nimeweza kufika katika maadhimisho yenu ya mwaka huu ya miaka 20. Nadhani lazima tufanye kitu na nyinyi kupitia SAGCOT na TIC, basi tuweze kushowcase mafanikio haya ya ASAS, lakini pia waanzilishi wetu wa kituo cha TIC wa kwanza kwanza ni muhimu, na tunajionea fahari zaidi kupata wawekezaji wazawa ambao wamefikia kiwango chenu. Niwapongeze kwa uwekezaji na upanuzi wa uzalishaji wa takriban hizo lita 100,000. Ni kuendelea tu kushirikiana na hivyo vyama vya ushirika ili kuhakikisha kwamba sasa mnazalisha kwa capacity kama ambavyo iko installed. Tunawashukuru kwa kuendelea kutoa soko la uhakika kwa wafugaji wetu, lakini zaidi pia kuokoa fedha za kigeni. Ukiangalia kupitia Wizara ya Mifugo, kupitia Bodi ya Maziwa, huko nyuma ilikuwa kwa mwaka vinatolewa vibali vya kuagiza maziwa na bidhaa zake zingine au mazao mengine zaidi ya 692 vyenye thamani ya zaidi ya bilioni 26.2. Lakini kwa sasa kwa mwaka huu vimetoka tu vibali 443 vyenye thamani ya bilioni 15.1 na ni maziwa takriban lita milioni 11. Wakati huko nyuma mwaka uliopita ilikuwa ni lita milioni 18. Kwa hiyo unaona ndani ya mwaka mmoja tu tumeweza kuongeza uzalishaji wetu kwa takriban asilimia 12.1. Na kwa masikitiko umeeleza changamoto hiyo, tumeongeza uzalishaji by 12.1%, lakini usindikaji ni 2.9% only. Asilimia 97 .1 maziwa hayasindikwi. Kwa hiyo tuendelee kusaidia wengine kadri inavyowezekana kuona nini kinafanyika kupitia SAGCOT, lakini vile vile na Wizara ya Mifugo na sisi wenyewe wawekezaji kujitahidi kuendelea kuwa na wasindikaji wengi zaidi. Tuna viwanda 99 tu vya kusindika maziwa, lakini naamini bado tunayo fursa kubwa ya kuweza kuongeza kiwango hicho. Rai yangu nyingine kwenu, mmetoa mafunzo na mnaendelea kufanya hivyo, nawapongeza na kuwashukuru. Tuendelee kutoa fursa na kuwa daraja kwa ajili ya vijana wetu kuweza kujifunza zaidi kwa vitendo. Kubwa tu inawezekana mnakifanya, mtaniwia radhi kama tayari mnakifanya hicho. Nilitamani kama mngeanzisha prize fund katika vyuo vyetu. Na wala haitakiwi kuwa hata ya shilingi nyingi. Kwenye idara kama hiyo ya let's say chuo cha Tengeru, hiyo cha animal husbandry, au kama ni dairy, au kama ni kozi gani, hata ukaweka 500,000 tu pale. Akifanya watu aliyefaulu vizuri the top 3 au top 2, itasaidia kwanza kuendelea kutangaza taasisi yako, lakini itaendelea pia kusaidia kuwahamasisha wale kuweza kusomea zaidi katika sekta hizi. Inaweza kawa SUA, inaweza kawa Tengeru pamoja na vyuo vingine. Inawezekana mnakifanya, lakini kama mkifanya mniwe radhi, nadhani ni eneo ambalo pia linaweza kusaidia watu wetu. Rai yangu nyingine, msichoke kuendelea kutoa elimu ya ufugaji bora, na kwa upande wetu sisi kama serikali tunaendelea kujitahidi kuona ni kwa namna gani kwa upande wa mitamba, sio mingi, lakini walau kwa mwaka huu tutazalisha kama serikali mitamba kama 58 kwa kituo cha Kitulo pamoja na vituo vyetu vingine. Lakini vile vile kwa mwaka huu moja ya malengo ya serikali ni kuona ni kwa namna gani tunaendelea kuhamasisha ufugaji bora, lakini ujenzi wa mabanda bora, kwa sababu pia mpaka ufikie kwenye usindikaji unatakiwa mnyororo mzima pia upate maziwa ambayo ni bora zaidi. Tutaendelea kufuatilia mapendekezo ya kikodi. Umeeleza vizuri hapa upande wa VAT kwa yale maziwa ambayo ya kwenye long life inakuwa kidogo ni tofauti. Huyu tu ameboresha zaidi, hapa anajikuta anakuwa penalized. Kwa ni swala ambalo binafsi nitaliandikia, pamoja na kwamba tunaenda kwenye uchaguzi, lakini naamini katika mwaka ujao wa fedha basi swala hili litaweza kufanyiwa kazi vizuri zaidi. Niwapongeze kwa mipango yenu ya baadaye ya kuwekeza katika kiwanda cha usindikaji maziwa Rungwe, na kwamba tayari mmeshawekeza mpaka na jengo. Tunawatakia kila laheri na tunawaamini mtakuwa mkombozi kwa ajili ya wafugaji wadogo wa mifugo pamoja na uzalishaji wa maziwa. Lakini mipango yenu ya baadaye pia kwa kanda ya Ziwa TIC tulibebe, kaeni naye, pamoja na kwamba wewe sio kanda ya Ziwa lakini limetokea hapa, ukae nao na SAGCOT kuona wanataka nini. Business and investment plan yenu ni ya mwaka gani? Is it 2023? Is it 2025? Is it 2030? Ili tuanze maandalizi sasa. Kama ni hiyo ardhi huko kanda ya Ziwa mkoa upi? Mwanza, Simiyu, Shinyanga, Mara, wapi? Kagera. Tukiweza kujua itatusaidia, lakini kwa ukubwa gani? Unaweza kuanza hata kuforesee, alafu mazungumzo yakaanza hata kama bado hujapanga utaratibu. Ombi langu, jitahidini kufikia kiwango hicho cha lita 100,000. Lakini tujitahidi pia tujitosheleze, na lengo letu ni kuhakikisha vibali hivyo 443 na vyetu tunafikia zero. Na mimi naamini kama ndani ya muda mfupi tumeweza kuzalisha kwa zaidi ya asilimia 48, tumepunguza vibali kwa kuagiza maziwa nje ya nchi. Ni aibu. Ni aibu kuagiza kitu ambacho we mwenyewe ndani unaweza ukakizalisha. Kwa nawapongeza sana sana Wizara ya Mifugo, wamefanya kazi nzuri kupitia kwa Mheshimiwa Mpina na timu yake nzima ya wizara. Kama kwa mwaka mmoja tu tumeona punguzo la asilimia 48 katika vibali, mimi naamini ndani ya miaka miwili ijayo ikiwezekana basi lengo hili tutakuwa tumelimaliza kabisa. Baada ya kusema hayo, nikutakie kila laheri, na kwa upande ile ya wataalamu wa Dairy Technologist nimelibeba, na tutakaa na wataalamu wangu kwa msaada wa mama. Tutashukuru hata kama utaandika one page tu kwa uzoefu wako, unavyoona historia ya huko nyuma ilikuwa vyuo ni vipi, kozi ni zipi, na kwa sasa, lakini zaidi kwa namna tunavyoelekea katika uchumi wa viwanda, nini kifanyike. Ukurasa mmoja tu, wala usihangaike kitu kikubwa. Kama utaweza kukipata ndani ya wiki moja, Nitashukuru sana by tarehe 30 mwezi wa 6, na nitaipokea kwa Bwana Venance wa TIC. Kurasa moja tu mamangu, ukiweza kuweka zaidi juu yako, lakini mimi one page, nenda straight to the point. Nini kifanyike usije ukastaafu miaka 3 tukakosa utaaluma wako na weledi na uzoefu. Lakini tukushukuru kwa namna ambavyo umesaidia mkoa wa Iringa na mikoa mingine. Kila la heri.